Mngeniua kulikoni unyama mnaonifanyia. Mkono mnivunje, tumbo mchukue.
Kilio cha uchungu huku akibubujikwa na machozi, Zaituni Athumani maarufu Mama Hasani, mkazi wa mtaa wa Giriki, kata ya Sakina, jijini Arusha.
Mimi nimebeba mimba yangu kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 9. Imefika ile mimba na nilikuwa naenda hospitali napima kliniki na kadi ninalo. Nikaambiwa nikapiga ultrasound, mimi nikaenda nikapiga ultrasound. Tarehe ya kujifungua ilikuwa nijifungue mwaka jana mwezi wa 9. Lakini sikuchoka, mimi nikaa naenda tu kliniki kila siku. Nimefika pale nikapimwa kabisa na watoto wako wanacheza vizuri, watoto wawili mapacha. Umeona? Dakika za 90 tumbo tu linazidi kujaa. Watoto mimi najua tu watoto wanacheza tu vizuri. Kuja kuchukuliwa kwenda kwenye maombi kupimwa. Kwenye maombi nikaambiwa dada, ulikuwa kweli una watoto wawili mapacha lakini watoto wamechukuliwa. Ulichowekewa tumboni kwako umekewa bundi. Ndio lipo nini? Tumboni.
Mategemeo na shauku kubwa kwake ilikuwa kupakata mapacha mikononi mwake, lakini Zaituni matarajio hayo yamepotea.
Sitegemee kama kuna watoto. Nikamwambia sawa, kama ndo walivyoamua hivyo sio mbaya. Basi mimi nikaondoka zangu, nikarudi zangu hapa nyumbani. Nikafika kesho yake nikalia sana, na marafiki zangu hapa walinifariji sana, wakaniambia Mama Hasani, ni mambo tu ya kawaida, usipate na uchungu sana, Mungu atakujalia utapata wengine. Lakini kwa ukweli kila kitendo mimi kinaniuma mpaka leo, mpaka dakika hii. Beba mimba kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 9, alafu uoni kitu. Nilikuwa naendaga hapo Levalosi, ndio nilipoanzia kliniki yangu mpaka ilipofikia hapo Levalosi. Yaani mimi hapa ninavyoongea hapa na niliwaga kila siku naambiwaga nitakomeshwa. Huyu nishampeleka malamishi yangu sio mara moja.
Uongozi wa serikali ya mtaa anakoishi Mama Hasani unakiri kupokea malalamiko hayo, huku anakoabudu Mama Hasani akithibitishiwa alichokibeba si kitu cha kawaida.
Lakini sasa ninapoona yale mabadiliko kama hiyo juzi mimi nilitoka zangu huko kwenye maombi yangu nimerudi natukanwa tena na mbweje amejidai kwenda kwenye maombi, kaenda kwa waganga wake huko, wanamdanganya, wanamwambia kwamba ametoka kwenye maombi. Nikasema sawa, lakini hamna nini? Hamna shida. Mimi namlili najua tu mimi Mungu mwenyewe ndo anaojua. Kama mimi nimemwendea mtu kwa mganga au nimemfanyia mimi mtu kitu chochote, mpaka ninaitwa mimi mchawi, na uchawi siujui. Nimeshalalamika sana. Anambia mimi mchawi, nimemuulia mtoto wake, kafona mtoto juzi, nikamwambia mchawi, nimemdogea mtoto wake. Yaani mimi kuchafuliwa tu jina. Kwa kweli hichi kitendo mimi roho inaniuma sana. Tumishi sana, nitafanya nini tena?
Na paka leo hamna kitu.
Na tumbo si hili, tumbo si lilikuwa kubwa, tumbo si ndio hili liko hivi.
Hamna kitu kwa.
Hamna kitu, tumbo si hili.
Kwa hiyo huyo mchungaji alikuombea wewe, kwa nini kwenda kupima tena kuhakikisha mimba ipo au hamna, au baada ya kuona hamna tena kitu kinacheza tumboni
Nilijiachia tu sasa. Mfanyeje?
ukute mimba ipo?
Hamna dada. Hamna. Mtumishi sio muongo. Na
Na mtumishi alikutolea hivyo viumbe alivyosema vimewekwa huko tumboni baada ya kufanya maombi.
mtumishi alivyonipigia yale maombi ndo akasema mimi nitakupigia maombi ile ile mpaka lisiendelee kukutesa. Umeona?
Kwa kweli hili jina la ukikaa ukichunguza ni kwamba watu wanakuwa na imani tofauti, na ukishakuwa na imani ya namna hiyo unashindwa kumwogopa Mungu. Kwa hiyo haya ni mambo kama yanayotokea ni ya kiushirikina, ushirikina, jambo ambalo halipo hata kwa Mwenyezi Mungu.
Haya ni maelezo ya kaimu mwenyekiti wa mtaa wa Giriki, Fatuma Molel.
Amefiwa, alafu huyu jirani analalamika pia mimba yake imeibiwa, imepotea. Kwa hiyo inasemekana huyu mama alichukua mimba yake, huyu jirani ndo akamzaa huyo mtoto, huyo mtoto ndo maana hajaishi, maana mimba haikuwa yake, ilikuwa ya huku ameihamisha. Sasa mimi ile swala nikashindwa kulifuatilia, nikasema jamani, mimi nitafanya kesi ya mimba imeibiwa, sijawahi kuona, sijawahi kusikia tangia nimezaliwa mimba imeibiwa. Nikamwambia jamani, hivi ni vitu ambavyo vitakuwa ni vya kishirikina, msiamini sana vitu vya kichawi. Kwa hiyo mimi nikawa nimeachana naye hivyo, nikamwambia hebu fanyeni ibada, fanyeni maombi, achaneni na hayo mambo. Nimekaa tena kama wiki mbili, kaja kaniambia ameambiwa ile mimba ilikuwa sio mimba, baada ya kuchukuliwa akaikuwa paka tumboni. Kwa hiyo kaenda kwa mtumishi, mtumishi kamuombea, karudi mimba imeisha kabisa, tumboni hamna. Na kweli alikuwa na mimba, watu wote tulikuwa tunamuona ana mimba, lakini mimba imepotea, imeisha, na anasema sasa hivi yuko kawaida, hana tena mimba. Mimba ilikuwa imemaliza hadi mwaka. Maana mimi siku yenyewe nilimuuliza, mbona jamani wewe Masani uzai hii mimba, nimeshakuona naye tangia mwaka jana.
Ndo akaniambia nilikuwa naenda hospitali naambiwa mimba inapungua lakini inarudi, inapungua inarudi.
Cha ajabu nyinyi, cha kushangaza jamani. Jamani, kitu inafaa hata kukemewa jamani, hata kama ni mapepo nafaa kukemewa. Itu ile mchungaji alomwombea aje amwombee bana, mapepo mtai bana ipungue bana.
Uliwahi kumuona?
Kuwa na mimba kweli jamani, hatuwezi msingizia mama. Watu mmoja nilikuwa nakaa hapa nikaamaga. Nilikuwa najua sana tumbo kubwa. Mpaka nashangaa sana ni mimba aina gani, mbona mtu hazae ni kama tembo eti ni kubwa. Mpaka mtu nashangaa ni mimba aina gani, lakini matokeo yake naambiwa ni mapacha. Mara.